Wale ng'ombe. Ila baada Hapana, hawakukamatwa.
Ng'ombe mmewakamata?
Tulitaarifiwa baada ya tukio kutokea. Tumekwenda hospitali kumwangalia pamoja na kupata wale waliokuwa eneo la tukio. Wakisema wamepiga picha tu. Tunaambia basi wajue zile alama ni za ng'ombe wa nani ili mchana waje tufanye operation.
Kazi ni ya kwako. Kwa hiyo kafanye kazi, nataka masaa 72 nijue nani ambaye amehusika. Na nitamwambia RPC hilo swala lazima tume watu wake kuja kufanya kazi. Tunachotaka ni haki, lazima itendeke. Hatuwezi tukaona kwamba wananchi wengine wanaonewa, mwingine anaishi kama yuko peponi, anaishi kwa raha mustarehe, mwingine anateseka na mahindi ni ya kwake, amepigwa, yuko hoi, hatujui kama atakuwa mzima au atakuwa ameshakufa. Mwisho wa siku mtu anaondoka, watoto wake wanabaki yatima. Lakini sisi serikali tunasema uchunguzi unaendelea, uchunguzi unaendelea. Sasa hili swala ni fundisho. Nataka polisi mfanye kazi yenu.
Kuwa ni kwamba yeye alilima nje ya skimu hii mahindi. Kwa hiyo akiwa nyumbani akapata taarifa kwamba ng'ombe zinakula mahindi yake. Kwa hiyo kwenda kule kwenye ng'ombe, kufika pale akakuta kweli ng'ombe zinakula, akaanza kufukuza zile ng'ombe, lakini wale wafugaji wakamzingira wakampiga. Kwa hiyo tunaendelea kuwatafuta hao watu ambao wamefanya jambo hilo, ila ni wafugaji wenye asili ya Kisukuma.
Changamoto kama alivyosema mkuu wa wilaya ni ishu tu ya mifugo. Imekuwa changamoto kubwa sana. Wakati fulani watu wanavuna na mifugo iko nyuma. Na kama ilivyotokea jana, kama alivyosema mkuu wa wilaya, mwenyekiti wangu hali yake si nzuri baada ya kujeruhiwa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tulionayo Uturo ni mifugo. Mifugo saa hizi huko wananchi mahindi yameisha. Hivi ninavyoongea kuna mama mmoja mjane anaitwa Rukia Kilamile amelishiwa eka 2 za mahindi, hata mhindi wa kula haupo. Lakini ukifika wanakwambia sisi tufanyeje, mlishachukua hela yetu. Ndio hili na jana lilimkuta yule mwenyekiti wetu kwa ajili ya mifugo imekuwa mingi. Na kizuri umeona mwenyewe tulivyokuwa kwenye mfereji, mbuzi wanavyoruka ule mfereji. Lakini kila tunavyosema hawatuelewi.